Yaani wao katika swala zima la uongozi, ukimweka choleric kwenye uongozi mambo atayanyosha hivi, kwa sababu in nature wao wamezaliwa kuwa viongozi. Kwa kundi hili ni viongozi, lakini pia makoleriki hawa ni watu wanaopenda kufanya kazi sana. Hawa makoleriki ni watu wa vitendo, yaani wao hawana mbwembwe nyingi hapa mdomoni, wao utaona action. Na ukitaka choleric ya kuamini, anataka umuonyeshe vitendo na sio maneno. Sio tu kumwambia sasa hivi unajua awamu hii semester nitapata maybe nitapata division 1, semester hii nitapata division 1. Ambia utapata division 1, eh? Utapata GPA ya kwanza kweli wewe? Unamwambia tu hivyo. Yeye anataka aione GPA kweli. Aha, akishaiona yes, hapo ndipo mnaendana naye. Kwa hiyo hawa watu makoleriki siku zote ni watu wa vitendo, ni watu wa action siku zote. Sijui mjana masangwini ni akina nani? Hivi kuna masangwini kati yetu hapa? Hebu tunyoshe mikono masangwini. Eh? Masangwini. Okay, sawa. Kuna AP hapo sanguine, yaani ukishamuona tu utamfikia. Masangwini. Na by the way, mwisho wa representation hii tutaweza kuona kuna wale ambao unakuta ni masangwini pure, lakini pia kuna wale ambao sio pure sanguine, unakuta wamepea katika makundi mawili, na asilimia kubwa yetu mara nyingi tunapea kwenye makundi mawili. Unakuta mwingine ana ni choleric sanguine au mwingine ni sanguine choleric, kulingana na lile lenye asilimia kubwa sana kundi ambalo anaangukia. Kwa hivyo basi hawa makoleriki wao sio watu wenye maneno mengi, ni watu wanaopenda kufanya kazi na ni viongozi wa kuzaliwa. Lakini pia hawa si watu wa kukata tamaa upesi, yaani sio watu wa kukata tamaa. Ikiwa kwa mfano awamu hii leo labda amefundishwa na mwalimu somo fulani hapa, amefundishwa habari ya Kihispania hapa, hajaelewa kitu fulani, hakati tamaa, atahakikisha ya kwamba anafanya jitihada za kila namna mpaka aelewe. Hawakati tamaa upesi. Hawa watu ni kundi moja makini sana. Sasa baadhi ya sifa zao ni kama zifuatazo. Hawa watu makoleriki wana uwezo wa kawaida wa kiakili, sio sana, ni wa kawaida tu kiakili. Lakini pia hawa watu makoleriki ni watu wanaopenda na ni watu wasiopenda kudharauliwa ama kuonewa. Yaani wewe ukijichanganya kwa choleric, I say anakutema mba, yaani hakukawizi. Ni watu wasiopenda dharau. Sanguine yeye hata kama ukimdharau yeye kwake ni kama sifa fulani, hao ni ajabu. Ila sanguine ukimdharau, I say unamaliza vibaya. Hawa watu hawapendi kudharauliwa. Lakini pia hawa makoleriki ni viongozi kwa asili ya kuzaliwa. Ni viongozi wazuri sana, wanatufaa. Ukimweka ofisini awe kama administration fulani asimamie, wale watu wanapenda. Kwa mfano ukimpa choleric, ukimpa hata kazi ya kusimamia mtihani choleric, yaani ujue wewe ni wataalamu wa kusimamia mno sheria. Akuona una chichichi au unageuka upande hivi, wewe ameshaukazia. Lakini sanguine ni watu wa kupotezea sana. Ila makoleriki hapana, hawana hiyo habari. Kwa hiyo hawa makoleriki pia wanawaza siku zote kufanikiwa pekee na wala sio kushindwa. Kwa hiyo wewe kama uko hapa unawazaga tu kushindwa, basi katika kundi hili haupo vizuri. Lakini pia makoleriki ni watu wasiokata tamaa mapema, lakini pia wanajiamini kupita kiasi. Yaani wao wanajiamini kupita nini? Kiasi, makoleriki. Kwa hiyo choleric ni watu wanaojiamini sana, wanajiamini sana kupita kiasi. Lakini pia sambamba na hivyo, hawa makoleriki ni watu ambao hawana uoga na ni majasiri sana. Yaani wao wana uwezo wa kuthubutu, ni majasiri. Choleric haogopi. Ana hata kama hajiwezi kinguvu, yani haogopi, anaweza akakutesti tu, mpigane mpaka umshinde hapo, aha, anasalenda. Ila hivi hivi tu mdomoni, wao hatishwi na mbwembwe za mdomoni. Kwa hivyo hawa watu ni wazuri sana, wanatufaa. Lakini pia baadhi ya sifa zao zingine, hawa makoleriki hisia zao hata za upendo siku zote kwa mfano katika mapenzi hazionekani kwa wazi. Ambia yani hisia zao hazionekani kwa wazi, hata ukiwa naye kimahusiano, yani hisia zake hazionekani kiwazi. Na sio kirahisi choleric kukwambia anakupenda ovyo ovyo kama masangwini. Tuliweza kuona kwamba masangwini wao ni wazuri sana wa kuwapanga. Kwa hivyo baadaye ndani ya lisali moja akikutana na watu wapya, kwa mfano kama ni mkaka, yaani yeye Kutoka hapa akafika kwa Epi akamwambia Epi, I love you. Akitoka hapo akienda kwa nani hapo kwa Besa, Besa, I love you. Yaani dakika sanguine. Yaani wao ni watu wa kupenda sana. Kwa nini? Hisia zao ziko nje nje. Ni watu wa kuwapanga sana. Ndio maana niliwaambia jana, ikiwa wewe uko hapa kwa mfano, uko hapa na una mahusiano na sanguine, ujue anza kujitathmini, ujue tu hauko peke yako kwenye mlolongo wa mahusiano. Ila niliwaambia usiende kumwambia hivi kweli niko peke yangu, kwa sababu wadada siku zote huwa tunapenda kujihakikishia kama tunapendwa. Ndio maana nikwambia kwamba unaweza ukauliza kwa mfano jana ukamuuliza mchumba wako, hivi unanipenda kweli? Akamwambia nakupenda sana yani. Yaani nikinywa maji na kuona kwenye glasi. Ah, kweli kabisa. Yaani ni wewe tu, wengine wote ni mbwa. Ah, sawa. Kesho tena ameshasahau kama ulimwambia unafanya nini? Unampenda, atakuja. Lakini hawa makoleriki wao hawako hivyo, hisia zao hazionekani kwa wazi sana. Lakini pia hawa makoleriki ni kundi la watu wenye nguvu nyingi sana. Hawa watu wana nguvu sana katika kufanya kazi, wana nguvu sana. Lakini pia hawa makoleriki wanafaa sana kuwa viongozi kutokana na uhodari wao. Lakini pia hawa makoleriki kiukweli hawa wanatumiwa sana kwa ajili ya kuzima ghasia. Yaani koleriki kwenye mambo yale ya kupshani, ukimtumia yeye anamudu sana. Safi kabisa. Yaani hata kama imetokea fujo, koleriki anaweza. Mambo ya ghasia wanawezea sana hawa watu kuliko tulivyoona sanguine. Yeye kazi yake yaani ni watu wa kusahau mapema. Unaweza ukamwambia hata kama imetokea ajali hapa, akahamasika kabisa, akaanza kutoa msaada. Ukamwagiza, tunaomba katuitie ambulance. Anatoka hapo akishafika akakutana mahali na shosti, ameshasahau kama ameagizwa ambulance, watu kule wanazidi kuteketea. Yaani amesahau. Ni wataalamu wa kupokea mambo lakini wanasahau masangu. Lakini koleriki wao ni wazuri sana wa kutuliza ghasia. Makoleriki ni wazuri sana wa kutuliza ghasia. Baadhi ya sifa zao za hasi au madhaifu yao hawa makoleriki, hawana huruma wala unyenyekevu. Yaani ukijichanganya kwa koleriki, Kwa mfano kama wewe, kwa mfano labda alikuwa ni mchumba wako, akakuona kabisa umemchiti, I say ngome imeishia hapo. Hawana huruma hawa jamaa, kwa sababu wao wanapenda, ni watu wa action. Kwa kama umemchiti na yeye anachokijua action ni kukuchiti na kukuacha, imeisha hivyo. Tofauti na masangu. Ni sangu nikija tu kumwambia tu sawa bwana. Maka hata hivyo ujue hauko peke yako, hata kukubalia sawa nimekusamehe, muendelee na mahusiano. Lakini makoleriki hawa hawana huruma wala unyenyekevu. Lakini pia hawa ni kundi la watu ambao wanaongoza kuwa madikteta. Madikteta hawa watu. Ni kundi la watu ambao wanaongoza kuwa madikteta. Lakini pia makoleriki hawapendi kabisa kupigwa wala kukosolewa. Koleriki ukimwambia, hata kama ulikuwa unamfundisha, yani wao siku zote nao wana changamoto. Hata kama ukimfundisha koleriki alafu ukamwambia rudia, akirudia tu akikosea, ukimkosoa wewe umekosea, hiyo nampeni kabisa. Tena ikiwa mbele za watu, yani hapo umemuua kabisa koleriki. Kwa hiyo hawa watu hawapendi kukosolewa. Lakini pia makoleriki ni watu wa kulipiza visasi sana. Maana yake ni nini? Ni watu wanaoongoza kwa kushikilia mambo. Yaani hapo unaweza ukajikuta hapa alikosoa mwaka 2000, sijui mlikuwa mmeshazaliwa, mwaka 2000 hadi leo ana kumbukumbu. Na ukimkosea koleriki ujue umeingia kwenye anga ambazo hutasamehewa haraka. Labda neema ya Yesu tu iingilie kati. Lakini pia makoleriki ni waonevu in nature. Wanapenda kuonea sana. Na wanapenda dhuluma na ni wababe sana hao makoleriki. Lakini pia baadhi ya sifa zao tunapohitimisha, hawajui kubembeleza. Yaani hawajui kubembeleza. Sanguine ni mzuri sana wa kubembeleza, lakini koleriki hawajui kubembeleza. Kwa mfano, wewe uko naye kwenye mahusiano koleriki. Koleriki hawezi kukubembeleza kwa sababu kwanza hana maneno mengi kama sanguine. Yaani ukimwambia umeamkaje? Anakujibu salama. Haujambo? Sijambo. Nimekumisi. Asante. Yaani baadaye uniambie nimekumisi pia, wewe unaniambia asante. Yaani makoleriki ni shortcut. Asante. Sasa kama wewe ni sanguine na unapenda maneno mengi, atakapokuambia hivyo asante, hivi ninapendwa kweli hapa? Sijui. Unaanza kujipunguzia asilimia, kumbe wao ndivyo walivyo hawa watu. Lakini pia hawa watu kiukweli hawaongei wala kucheka ovyo ovyo, ndivyo walivyo.
Lakini pia wanapotenda jambo huwa wanawaza namna ya kufanikiwa tu na wala sio kushindwa. Kwa hivyo kiukweli pia hawa makoleriki udhaifu wao, wao hawa sio wanazifu sana. Unazifu wao katika mambo ya usafi ni kawaida. Kwa hiyo kama hii Arusha, yeye kupitisha siku 3-4 hivi bila kuoga, it is okay. Kawaida, baridi, unajua eh? Yes, ni watu wa namna hiyo. Lakini pia hawa makoleriki udhaifu wao pia hawapendi starehe kwa wingi. Niliwaambia ikiwa kuna kundi linalopenda starehe ni masanguini. Hawa makoleriki wao hawapendi starehe. Kwa nini? Ni watu wa focus na kufanya mambo. Lakini pia hawa makoleriki ni watu wanaoweza kufurahia mazingira yenye ziki. Yaani kwenye mazingira hata magumu. Kwa mfano, koleriki hata akiwa hapa labda hapa chuoni kwetu Cambridge, kila siku tunakula ugali na maharage. Yeye anajua kilichomleta hapa ni kufanyaje? Ni kusoma. Yuko lazi kuvumilia kula ugali na nini? Na maharage. Lakini kuna mtu yuko hapa, sanguini wapenda starehe kila siku. Yaani unapofika saa ya kula anaenda kuchukua plate, anawaza maharage tena. Basi tu. Acha tu mateso yataisha Cambridge. Lakini choleric yeye ni kudili na focus yake kwamba kilichomleta hapa ni kusoma. Kwa hivyo kama msosi, hata kama ale maharage kila siku it is okay, ila anachokijua ni kufight. Kwa hiyo hawa watu hawapendi sana starehe, lakini pia hawa watu siku zote huwa wanatafuta kufanya mambo ya kihistoria. Siku zote choleric kama yuko hapa Cambridge amekuja kusoma, ndani labda anasoma miezi 3 au 6. Siku zote hawa watu ni kundi linaloongoza kuacha alama. Yaani atahakikisha kama yuko hapa amefanya kitu fulani ambacho atakumbukwa daima. Yaani wao siku zote wanapenda kutambulika kwa kumbukumbu. Je, wewe kama uko hapa ni choleric, utaacha kumbukumbu gani katika chuo hiki cha Cambridge? Makoleriki kazi yao ni kuacha kumbukumbu. Ikiwa ni darasani anatamani afanye vizuri, aache kumbukumbu kabisa, alama ya kwamba aliongoza. Kwa hivyo ni wasii makundi haya yote, unapojitambua ya kwamba wewe uko katika kundi gani, basi chukua hatua zaidi kulingana na madhaifu yaliyopo. Mungu pekee ndiye anaweza kuyaongoza na kutusaidia tukaweza tukawa salama. Ndugu zangu, niwaalike rafiki zangu vijana, kwa kadri tunavyozidi kujifunza, ninawaalika sana tudumu kujifunza ili tuweze kujijua na tuondokane na changamoto za kuhitilafiana na kugombana hapa na pale. Kesho tutaendelea na somo zuri, tutaangalia kundi moja makini sana nalo duniani, phlegmatic. Hawa nao tutawaona kwa undani zaidi. Mungu wetu awabariki. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi hivi. Msisahau kuendelea kufuatilia YouTube yetu Imani na Maombi TV. Msisahau kusubscribe, msisahau kulike na msisahau kucomment, msisahau pia kushare. Mwenyezi Mungu na tubariki. Tusimame kwa ajili ya kuomba.